Mpendwa ndugu yangu Mtanzania, ndugu yangu Mwafrika, nianze na maamkizi mema niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri yake amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila mwanadamu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kuendelea kunipigania afya yangu. Sina cha kumlipa Mwenyezi Mungu ila ni kuitahidi nafsi yangu kumwamini yeye na kumtegemea. Sala na salamu zimwendee mtume wangu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na wale watakaofuata mwendo wa bwana mtume ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Nizungumze leo na Watanzania, sio na Waislamu au na Wakristo, na Watanzania. Ni sauti ya Watanzania ikitoka kwenye kinywa cha uzalendo au cha mzalendo. Ndugu zangu, na siku karibuni 6 au 7 niko kimya sana. Nilikuwa nimesafiri, nimerejea. Tundu Lissu yuko korokoroni. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya au kwa kufuatilia vyombo vya habari, nilimsikia kamanda wa polisi anazungumza kanda maalum ya Dar es Salaam. Anasema siku ya kuletwa Tundu Lissu, kama siku sita itakuwa ni Jumatano, aliwataka watu wasiende kurundikana pale mahakamani. Nikasikia baadhi ya wanasiasa wafuasi wa Chadema wakiwemo makamu mwenyekiti akasema tutakuja, akahamasisha watu wote waende mahakamani. Lakini tukiwa kama Watanzania wenye akili, hebu tufike sehemu tuwe wa kweli. Mnajua ni hivi, mimi niliwaambia toka mwanzo, siasa inataka mambo yafuatayo. Siasa kwanza inataka akili nyingi sana uwe nazo, inataka maarifa yawe mengi sana, inataka uwezo wa kushawishi watu. Siasa haihitaji nguvu kila wakati. Kuna wakati mwingine siasa inataka diplomasia itumike. Kuna wakati mwingine inatakiwa siasa ujifanye mnyonge. Kuna wakati mwingine siasa inatakiwa ujifanye kama hujui. Vinginevyo siasa kila pahala ukisema wewe usimame kama fulani, utafika sehemu itakushinda. Wewe umeshika makali, mwenzako kashika mpini, utaachia tu. Usipoachia mimi napulua vidole vyote. Nilimsikia mwenyekiti, makamu mwenyekiti anasema serikali inatafuta kunikamata na mimi. Naomba mnisikize kwa makini. Mimi Chadema nawapenda kwa sababu ni Watanzania wenzangu. Utawachukiaje wananchi wenzangu namna? Nawapenda. CCM nawapenda kwa sababu ni viongozi wangu wa nchi na nawaheshimu, na dini imetaka niwe hivyo. Na Chadema ni chama halali cha kisheria. Na mababa askofu nimeona baadhi wamefunguka, wengine wakizungumzia kuhusu no reform na wengine wakizungumzia kuhusu kupata katiba na kadhalika. Lakini tufike sehemu tu wa kweli. Tufike sehemu tuwe wa kweli. Tusiharibu nchi. Nilimsikia kakaangu mdogo wangu Heche anasema anatafutwa na yeye kukamatwa, na akasema hata kama mkinikamata potelea mbali mimi sijali. Lakini hayo si maneno ya kiongozi. Hata ukiwa kamanda umeshika bunduki mkononi, unaongoza vijana wakapambana kwenye mapambano, kwa sababu siri ya mapambano ni kutafuta ushindi, ndio unaenda kupambana. Sasa kamanda umeshika silaha, unawaambia askari wako nyuma huko wapiganaji, twende tukapigana hata tukifa mimi sijali. Wewe sio mpiganaji, wewe ni muuaji, ni mtu mjinga. Ni mtu mjinga. Kwa hiyo unawachukua watu wakapigane wakati unajua uwezo wa kufight ile vita huna. Alhamdulillah. Excuse me. Jambo la kwanza nililoliona Chadema na viongozi, mnaweza mkawa malalamiko yenu yana tija kabisa. Yana tija kabisa.
Lakini mmekosa namna ya kuyaboresha ili Watanzania wayapokee waweze kukaa nayo mkafikia malengo. Mmekosa hicho. Mmekosa hicho. Yaani mnachotaka kufanya ni kuondoa mgogoro kwa kuongeza tatizo. Sio siasa hiyo. Hiyo siasa za kizamani. Yaani unataka uondoe mgogoro kwa kuongeza tatizo. Sasa unakuwa umefanya nini? Mfano kama hivi, Tundu Lissu yuko jela. Sasa ndio mmefanya nini? Badala ya kuendeleza kampeni zenu, ujumbe wenu kwa Watanzania, watu wakujueni, wakueleweni, wakupendeni, mnajirudisha nyuma, mnasema mnatengeneza siasa. Hatima yake kwenye siasa mmetoka, mmeingia kwenye harakati za mavutano na malumbano. Na haya niliyasema toka mwanzo mimi Mwaipopo, mkaniambia mimi kibaraka, mkaniambia mimi chawa. Lakini mimi sina uchawa, Mungu ndiye anajua ninayosema. Na niliyasema kwa ajili ya uzalendo wa nchi yangu. Na nikasema Watanzania, kama huna uzalendo wa nchi yako, hata kama ni shehe, kama ni mchungaji, kama ni askofu, wewe utakuwa huna hujui unachokifanya. Jambo la kwanza katika nchi ni uzalendo. Hata askari mnaowaona wanafanya haya ni uzalendo. Mfano, watu wamekuwa wakimlaumu sana kamanda wa polisi wa Dar es Salaam, mzee wetu Muliro. Sasa mnamlaumu kwa lipi? Yeye anaendesha ukamanda wake kwa kutumia mbinu za kiintelijensia au maneno ya kiintelijensia. Intelligence inamwambia hapa kuna hiki, ndo ana action na yeye. Yeye ni askari, ni kamanda, yule ni officer. Mlitaka akae tu kama zwazo. Mfano, Chadema walikuwa na mpango, walikuwa nao wa kumobilize watu wote wakaje mahakamani, wawatangulize wanawake, wale wanawake wa barabarani, wawachukue watangulize wamevaa madela bila chupi, wafike pale walazimishe wote kuingia ndani ya mahakama. Haya itakuwa mahakama gani? Mfano Chadema wako 10,000, Dar es Salaam wajikusanye watu 10,000 au 60,000, kama wanaingia stadium uwanja wa mpira, wote wavamie mahakamani pale, watakaa wapi? Si itakuwa ni hatari hata kwa hiyo mahakama yenyewe? Haya, wale watu wote waache wakivamia mahakamani wakaingia, wakamchukua Tundu Lissu, au wakafanya lolote wanalotaka vurugu pale, au wakavamia mahakama. Sasa kazi ya kamanda ni kuzuia kabla halijatokea. Ndio kazi ya polisi duniani kote, ndio kazi ya polisi kuzuia kabla hajatokea madhara. Akikaa ofisini akaja akatokea madhara, sisi wote Tanzania tutamwambia kamanda, kamanda gani wewe? Ulikuwa ofisini umekaa una relax tunakula bata. Watu paka wanapanga njama. Ina maana huna intelligence yote kuletea ripoti. Sasa yeye kama kamanda anazuia, ndio kazi ya polisi, ndio kazi ya dola. Dola sio paka ufanye ndio ije kuzuia, hapana, itakuwa sio dola, ni kundi la wanafunzi tu wa shule. Dola inaendeshwa na intelligence. Intelligence, hata vita tukianza kupigana, intelligence ndio inaweza ikapiganisha vita. Kama tunataka kupigana labda na Msumbiji, watu wetu wa idara ya intelligence za kijeshi ndio watakwenda kule kunusa, wajua kuna kambi ngapi za kijeshi, askari wana uwezo gani, wanapigana mapigo gani, silaha zao zikoje, wamekaa upande gani, tupite wapi ili tuwe salama. Wewe usifikiri hata vita ni kuinuka tu kwenda kupambana, hapana. Sasa kamanda Muliro ni kamanda, anapokea taarifa kila siku kuhusu matukio ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa nyinyi mnataka akae kimya? Haiwezekani. Yaani mfano mtu umesikia kuna mtu anatembea na silaha na anatishia watu, anasema ataenda kumuua mtu fulani. Alafu polisi unapata habari hiyo, unakaa unasema kwani ameua, sipaka auwe, subirini kwanza auwe, jela ipo. Utakuwa askari au muuza kahawa tu barabarani? Samahani muuza kahawa, sikuanza lao kwa kusema hivyo. Yaani muuza kahawa tu ni mtu wa kurelax. Sio askari wewe. Kazi ya askari ni kuzuia, kunusa kabla madhara hayajatokea. Na alichosema Muliro mimi nimemuelewa sana huyu mzee kamanda. Na hakuna kesi duniani mkaenda watu wote mkakubaliwa. Una mobilize mikutano yote ile Temeke, sijui Tabata, wapi, wote mpaka mikoani waje Dar es Salaam mahakamani. Hivi kwa kweli, kwa akili ya kawaida itakuwa mahakama? Kwa nini msiseme jamani, viongozi wenye viti wa mikoa na kanda tukutaneni mahakamani? Mimi nafikiri kwa ni bora zaidi. Wala serikali isingehangaika na haki yenu kuingia mahakamani. Sasa mtu anatumia eti kauli ya kusema kwamba oh, mahakama haingiliwi na mtu.
Ina haki ya watu wote kwenda kusikiliza kesi mahakamani. Mtu aitwe anakwenda mwenyewe kwa hiari yake, wala haziwiwi mtu. Ni kweli haziwiwi mtu, ni watu wa kiwango gani wanakwenda, kwa mifumo ipi? Mnajua jamani, lazima tuwe wa kweli. Msishabikie tu kila unalofanya Chadema au msishabikie kila linalofanya serikali. Tuwe wa kweli. Mfano michezo ile inataka kwa sababu Chadema walisema watatoka uchi wanyama. Sio walisema wenyewe. Watatoka uchi wanyama ili dunia ione kwamba serikali au polisi wanapiga paka watu wakiwa uchi. Ndio lengo lao, kuvunja tu heshima ya nchi. Sasa angalia siasa za Kiafrika za ajabu. Kwani ukifanya hivyo ndio utakuwa utapata serikali? Ndio utakuwa kiongozi? Yaani unatanguliza wanawake, unaambia vaeni madela bila chupi, samani kwa lugha kali, bila nguo za ndani, alafu unatafuta wavuta bangi watoto mjini. Tukifika pale mtapiga huku mawe, mtapiga huku machupa, mtavunja huku nini, mtakata umeme huku, kina mama mabomu yakipigwa mnatupa nguo, tunapiga na kamera. Kuonesha Tanzania inakamata watu wako uchi na vuruta tu bila kujali haki za wanawake. Haya, ukishafanya hivyo, tukifungiwa misaada ndio tunalala njaa peke yetu. Kwa hiyo ni lengo kumbe ni kuichonganisha serikali na raia. Sasa sio lengo la siasa hiyo. Siasa nadi sera. Tangaza sera. Na mimi nilikuwa nasema kwamba Chadema kama wangejipanga kama alivyokuwa Mbowe anavyotengeneza sera zake Mbowe, haki ya Mungu na hapa watu wengi mlikuwa mnawachukua. Hata wasomi mlikuwa mnawabeba. Mngetumia siasa za kistaarabu stage by stage. Hiyo reform yenu mnasema kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wakati rais anateua kila mtu, anaweka makada. Hivi mtaka kuniambia nchini nani kiongozi ambaye sio kada? Ni nani kiongozi nchi sio kada wa CCM? Miaka yote mbona mnateuliwa makada wa CCM, watumishi wa serikali, wakurugenzi ndio wanaosimamia uchaguzi? Mbona mnashinda? Kwa hiyo hoja ilikuwa ni nyinyi ni kukaa na serikali mezani, mkubalie namna kuendesha uchaguzi. Kwa sababu mnaweza mkaweka katiba pembeni, mkatumia tu hata kanuni au binadamu kwa maslahi ya nchi. Mbona Kenya kulikuwa hakuna kifungu kinachoruhusu serikali ya Kenya iwe na waziri mkuu? Lakini kwa sababu ya kulinda mustakabali wa taifa wakaamua kuweka katiba pembeni, wakamweka waziri mkuu Odinga. Sasa tatizo letu kaka zetu Chadema, mtu akisema haya mnamchukia. Na mimi siyaseme kwa sababu ya maslahi yangu, taifa, na nawahurumia nyinyi. Na namhurumia kakangu Tundu Lissu. Lissu miguu mibovu ile, ana risasi kiunoni, hakupaswa kuingia kwenye misukosuko. Na labda niwaambie jambo moja. Mnajidanganya sana. Kuiondoa serikali si jambo la mchezo. Na kwa pieni na Mungu ni shahidi. Na nyinyi ni wasomi, sio watu wajinga. Kuondoa serikali madarakani. Morgan Tsvangirai hapo Zimbabwe mpaka amekufa, mpaka Mugabe amekufa, hajaingia Ikulu. Msifikiri kuiondoa serikali ni mchezo. Morgan Tsvangirai ameshindwa kuiondoa serikali. Na alikuwa na chama cha moto kabisa. Alishindwa kumuondoa mzee Mugabe. Na kiumri Mugabe alikuwa ni mzee sana, Morgan alikuwa bado ana nguvu. Mpaka Morgan Tsvangirai kafa, Mugabe amekufa. Lakini serikali hakuichukua. Njoo Kenya hapo. Jaramogi Odinga ameitaka serikali kwa udi na uvumba mpaka watu wamekufa. Watu wamekufa kweli kweli wakati wa mzee Mwai Kibaki. Lakini hakuiondoa serikali. Kipindi hiki cha juzi wakati wa huyu Rais Ruto, watu wameandamana mpaka wameingia bungeni, wameiba ile sewa ya bunge. Ruto aliwaambia hivi, nakumbuka, mimi ni rais. Msifikiri nimekuja Ikulu kuuza ice cream. Mimi sikuja kuuza ice cream. Mimi ni rais na mtajua kama mjui. Aliwaambia maneno hayo tu. Na akamwambia serikali yangu haiteteleki wala sitotoka Ikulu. Sasa Ruto ametoka. Watu wamekufa. Watu wamefilisika Kenya. Ruto yupo. Zanzibar, wakati wa nguli wa siasa alikuwa kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Pemba kule watu walikufa hapo, wakapatikana wakimbizi wameenda kuishi Shimoni Kenya. Seif amekufa, amekuwa rais? Hakuna.
Uganda hapo Dr. Besigye mpaka leo yuko korokoroni. Bobi Wine alivunjwa mpaka mguu, mpaka ngumi zimewahi kupigwa ndani ya bunge la Uganda. Museveni ametoa serikali. Nenda hapo Rwanda kwa Paul Kagame, wapinzani wake wote kamalizana nao. Kagame ameachia ikulu? Hakuachia. Kwa mimi nachotaka niwaambie, nazungumza maneno kwa nia nzuri na lengo zuri. Msifanye siasa za kutaka nyinyi lazima muiondoe serikali. Fanyeni siasa ya kuelimisha watu na kizazi mpaka kizazi. Baada ya miaka 20 30, watoto wetu, wajukuu zetu watakuja kuiondoa CCM. Sio lazima CCM iondolewe na wewe au na mimi. La, mnakosea. Sio lazima. Mimi niliwashauri toka mwanzo Chadema, nendeni mkakae kwenye majimbo, mjenge siasa kwenye majimbo. Mnaweza mkapata ubunge na udiwani. Mnakuja mnasema oh, tutachinjwa tu kama kuku. Mbona ukiitwa mtaa tukupata? Mbona ni vitu mtaa hatukupata? Kuna maeneo mitaa mmepata wapinzani. Mnakataa vipi? Tabora mimi nilikuwa nimekuta wameshindwa wapinzani. Tena hiyo kafu imeshinda. Wapo. Chadema kuna maeneo imeshinda. ACT kuna maeneo imeshinda. Sasa tatizo lenu mnataka mwalishe watu maneno kila penye upinzani, lazima upinzani achukue. Akishindwa nongwa. Hapana, mimi ningewashauri msijiongezee matatizo. Shughulikeni na swala la Tundu Lissu kwa njia za kidiplomasia, kwa njia za kisheria. Sheria itatafsiriwa, itasema. Mungu atakujalieni, mtapata haki zenu mahakamani. Mahakama ni chombo cha kisheria. Lakini hayo matatizo mnataka kuyaibua kwamba lazima twende watu wote Chadema mahakamani, serikali haitokuacheni. Haitokuacheni. Mimi nakuelezeni, duniani serikali haipo kuwa dhaifu kwa ajili ya watu wake. Mabwana, mimi naijua serikali. Mimi nimeshakamatwa mara nyingi tu. Pale Mwanza nilikamatwa mimi. Tena aliyenikamata ni Abdalla Msika, huyu alikuwa na sio Mwanza. Huyu Msika yuko sasa hivi. Alinidaka pale. Lakini sikuleta jeuri, nikasema haki yangu utaipata. Baadaye nikapewa haki yangu. Kwa hiyo bibi, nachotaka niwaambie hivi, tumieni sana diplomasia, mtakuwa wanasiasa wazuri kabisa. Na vijana mnaotaka serikali kwa karibuni hivi ni vigumu, watu wasidanganyane. Hivi kama hivyo mnasema kwamba mko tayari kushikwa, sasa lengo la wewe kuwa mwanasiasa ni wewe kwenda jela. Aya, ukiwa jela ndio umepata serikali? Au wazungu wanaokudanganya kwamba watakuwa upande wako, mbona Kongo wamekuwa upande wao, wamefanya nini sasa? Hao wazungu wanataka kukudanganya kwamba wakikushika tutakuwa upande wako, kwani CCM wao ni wajinga, hawana wazungu? Wao ndio watawala. Wanaweza kwenda nchi yoyote ya Ulaya wakailisha maneno na ikakubali, isikusikilize wewe. Palestina watu wamekufa. Alafu ngoja nikwambie hivi, nyinyi hata muone dunia. Palestina wamekufa maelfu ya watu na dunia inaona hakuna lolote. Wamekufa, wamekufa. Wamekufa, wamekufa. Na kuelezeni maneno ya kweli kabisa. Siwatishi. Nyie mtanitukana, mtanifanya. Mimi tukaneni tu, lakini nasema maneno ya haki. Hii nchi ni yetu. Hii nchi ni yetu. Tumieni diplomasia sana katika siasa. Vinginevyo mtajikuta kila mwaka mnadili na kutatua matatizo badala ya kutangaza sera. Haya, bado kama miezi minne watu waingie kwenye kampeni. Mtafanyaje kampeni kwa mifumo hiyo? Mtafanyaje kampeni kwa mifumo hiyo? Mimi siwashambulii Chadema, nawapenda, ni Watanzania wenzangu. CCM nawapenda na nawaheshimu, ni Watanzania wenzangu. Lakini tufike sehemu tusimameni. Ili kuondoa tatizo lazima watu fulani washuke chini, nchi iende. Serikali haiwezi kushuka chini. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Mngepunguza baadhi ya matamshi kwenye mikutano yenu, ndio yanakutieni kwenye matatizo.
Hata ukiwa kiongozi wa dini lazima uchuje matamshi ya kutamka. Hata ukiwa kiongozi wa kidini, si kila linalokuja mdomoni mwako uliseme, na si kila pahala panatakiwa useme ukweli. Kiongozi wangu mimi alikunifundisha, Sheikh wangu akaniambia, Mwaipopo, si kila pahala unatakiwa kusema ukweli. Pima ukweli wako. Huu ukweli nikiusema kwa hawa watu watabaki salama wao na mimi nitabaki salama. Ukiona watu hawabaki salama na wao utapata matatizo, acha. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Hiyo ni diplomasia ndogo sana, saikolojia ndogo sana. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Si kila pahala panapaswa kusema ukweli, na kila unalotaka kulisema lichuje na upime. Hili nalisema kwa mustakabali wa maisha yangu nitabaki salama, mustakabali wa wenzangu walionizunguka, wafuasi wangu watabaki salama. Kama wabaki salama, acha, ili amani ipatikane na usalama. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Na kama unaona usalama utakuwepo, sema. Sasa tatizo wenzetu wanasiasa wa Kiafrika, wao wanataka tu ile miemko ya kushangiliwa. People, sema, people sema. Kumbe sio siasa hiyo. Hao watu sema, ukishawekwa korokoroni hawana msaada wote na wewe. Ni watu sema tu basi. Kwa nimeyasema haya kwa nia nzuri, nasubiri matusi, na nitaendelea kuwakumbusha ndugu zetu wa Chadema, hebu badilisheni siasa. Sasa niende kwa kumalizia. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza nilikuwa sipo shekhe, nimepigiwa simu nyingi sana nikiwa nje, nimerudi. Wale wagonjwa ni matatizo ya kishetani, maradhi ya kishetani. Mtu analala, anaweweseka usiku, anashindwa tendo la ndoa. Haya, naomba mnisikilize sana. Na kuna watu wanakuwa akitafuta kazi ya pati, akipata kazi hawezi kudumu kwenye kazi yake, akipata pesa haikai, akioa akiolewa ndoa inavunjika, hata akifungua kibanda hapo hakuna mtu anaingia. Yaani lolote alilofanya yeye aliendi. Shekhe, uelewe kwamba wanaofanya hivyo ni binadamu. Sasa Mungu alileta utaratibu namna ya kuondoa matatizo. Tunayo mafuta ni hatari sana, naomba nikueleze. Haya sio mafuta ya olive oil. Tatizo kubwa nimegundua watu wengi hawajui. Haya mafuta ni original, ni zeti, ni nuru juu ya nuru. Yanaitwa mafuta ya nuru. Mafuta ya nuru. Ukiyapaka mwili wako unapata nuru ya hatari sana. Haya mafuta yanatoka Palestina, waliokuwa wakiyatumia mitume. Hii olive oil inayokuja huku, hiyo si kwa ajili ya kusafisha mwili, hiyo ni kwa ajili ya kula watu wenye pressure na sukari. Haya ni mafuta kwa ajili ya kuondoa matatizo kwenye mwili wa mtu, yanaitwa mafuta ya nuru. Ukipata bahati kuyatumia asubuhi na jioni, hata kama mtu anakufanyia uchawi, anaharibu maisha yako ya watoto wako, watoto wanakuwa wasikii, baba na mama kila siku migogoro, wazazi na watoto kila siku migogoro, kuchukiwa. Ukisimama tu watu wanakuona kama umepaka kinyesi. Basi tutakusaidia kwa mafuta haya inshallah. Popote ulipo tunakutumia. Na niwaeleze watu wajue, tatizo letu tunaishi kwa mazoea au kuangalia nani kasema. Swala la tiba ni swala mtambuka sana. Maskini. Kuna tende, si kila tende dawa, ila kuna tende ambayo ni dawa kabisa. Waulizeni nyinyi mlioko Arabuni, hata kama mna ndugu zenu waulizeni. Kuna tende inaitwa Anjuan. Anjuan ni tende inayotoka Madina. Ile tende wallahi ni kubwa namna hii, ukiila ile ni dawa, na kilo yake moja ni shilingi 70,000. Nataka watu wajue 70,000. Hata asali hii, asali ya Yemen na asali inayotoka Tabora au Tanzania tofauti. Asali ya Yemen ni asali kweli kweli, ambayo ukiipata nusu lita, sio lita, nusu lita ni 120,000 inauzwa. Hata hapa ipo, ukitaka nipigie simu nikuelekeze liko duka dawa gani. Laki, na ni asali kweli kweli ya Yemen, wanakula hapa matajiri watupu, na ni dawa kweli kweli. Hata mtu mwenye sukari ukiila vipi sukari haipandi. Asali ya Yemen. Sasa baadhi ya watu wengi hawajui, wengi hatujui na hatutaki kujua. Si Afrika tuna matatizo, tuna matatizo. Kwa hiyo ukipata mafuta hata hizo tende, hiyo tende Anjuan kwa wale watu wanaijua iko Madina, ni dawa mjarabu kweli kweli.
Kwa ndugu yangu Mtanzania unayenisikiza katika kipindi hiki cha kuzungumza na Chadema, kama kuna mtu ana maradhi hayo, mtoto atembei, mtoto anakuwa anaanguka kama kifafa, huyo ni jini kifafa. Mwanamke haolewi, kazi yake kufanya ukahaba tu, hakuna mtu anayetaka hivyo, ila ni mashetani yanayowasumbua watu. Namba yangu ya simu iko hapo. Hata ukiwa Ulaya, kuna watu mpaka wanaona aibu kurudi Afrika kwao, hali zao ni mbaya tu, wako Ulaya lakini wanaona aibu kurudi Afrika, hali zao ziko tabani, wako tabani sana, lakini wako Ulaya. Maisha yake yanaendeshwa, kazi yake ni kula tu basi. Wengine wako Arabuni wanashindwa kurudi hata Afrika, hata ndugu zao wanashindwa kuwatumia pesa, anapata hela ya kula tu, kwa sababu Ulaya huwezi kulala njaa. Hata Arabuni huwezi kulala njaa, wenzetu nchi zao zimeshatengenezwa katika mifumo hiyo. Nipigie simu kwa WhatsApp kama uko nje, kama uko ndani nipigie simu kwa kawaida. Na kuna watu wana mikosi tu, yani wana manuksi mabaya sana mwilini mwake, kila analofanya aliendi. Nipigie simu, tutakusaidia. Wallahi billahi, na Mungu nisaidie. Wala hutofanywa mambo ya ajabu, utasaidiwa katika mifumo mizuri na utafaidika. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Mungu awabariki. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Watu wa dini zote tunatoa msaada na tunasaidia watu wa dini zote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, utubarikie nchi yetu iendelee kudumu na amani na utulivu na mshikamano. Wanaotaka kuiwasha nchi, Mungu usiwape ushindi, wape ushindi watu wenye busara, watu wenye hekima. Na wewe ndio unayejua, mimi siwajui wala yeyote hawajui Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.